Pia hapa tuko na KCB. Wapi timu ya KCB? KCB, na wewe kuja hapa, kuna kazi tunafanya na huyu muungwana. Niko na rafiki yangu anaitwa Ian. Wapi Ian? Ian, hebu kuja hapa. Ian alinyorosha KCB, mtangazaji hatari sana. Mtangazaji hatari sana. Yamune. Haya. Hebu panda stage hapa, hebu enda hapo kwa stage. Yamune. Kure niko. Elvis. Yamune. Ngogaine. Morgan. Bas, hii vijana ni vijana hatari sana. Ian, Elvis na Morgan. Huyu Ian ndiye amefanya KCPE juzi, amepata 404. Alafu yeye akakuwa admitted kwenda kule Nanyuki High School. Lakini yeye ni hatari, akaprotest kwa mtandao, akasema hapana, yeye anataka Kapsabet. Na kama mimi ndio gavana ya Nandi, hiyo Kapsabet ataingia, hakuna makosa, hiyo lazima. Hiyo so wewe Ian ukizungumza Kapsabet wewe unaingia. Hakuna maneno ingine. Alafu pia kuna wakati I supported kidogo, lakini pia wale marafiki wetu tumezungumza, rafiki yangu ya KCB, na nakupatia microphone uconfirm huyu kijana Kapsabet atalipiwa 100% scholarship in Kapsabet for the 4 years ambaye atasoma kule. Wapi microphone? Tutaanzia huyu aconfirm, ndio wewe ukisema maneno Ian ujue maneno yako imekuwa. Haya, karibu hapa mbele kidogo. So hii maneno tunamaliza maneno ya Ian leo. Hii maneno ya mtandao protest inaisha hapa.
Thank you, Your Excellency.
Karibu.
Thank you so much. Thank you, Your Excellency. And all the guests today and everybody who has been invited, good afternoon.
Good afternoon.
This is Justus Kibet, the KCB manager hapa Kapsabet. Governor, I wanted to assure you and the people of Nandi that KCB are the true trustnet partners. And I'm here to confirm that barua ya Ian iko.
Pigia makofi.
Now, apart from the school fees, we will also be giving him some small pocket money. So, Governor huyo hatakuja kukusumbua.
Yeah. Yeah.
Na hata MCA wake asikusumbue, huyu mniwachie. Yeah. So, na wengine wengi. So, tutafanya kazi pamoja and all the best in this program. Thank you so much.
Wapi mwalimu? Kabla sijapatia microphone, nataka kurecognize mwalimu wa Ian, alafu pia wapi yeye? Mwalimu wa Ian, tumpigie makofi. Mr. Kevin Malala Madahana. Yeye ndio mwalimu, amekuwa mwalimu wake Ian. Asante sana mwalimu, good job. Wapi wazazi wake? Nilikuwa nimeambiwa amekuja. Ehe, kujeni hapa mama, sisi tunataka kupongeza nyinyi. Patia microphone kwa mtangazaji. Yeye ndio ataendesha hiyo program. Sijui iko kwa program ya vijana watatu hapa. Yeye ndio ata introduce, sijui atasema nini, lakini wewe utamaliza hiyo maneno. Yeah. Hiyo mune. Pongezi. Chamge mama. Pongezi. Tuwapigie makofi wazazi hawa ambao wametuchungia Ian, Elvis na hawa wote. Bas. Age mwa kongo maikase. Awe exhorted KCB, tamaliza hiyo maneno, Kapsabet nitamaliza kila kitu iko sawa. Bas, oyetke boisionik alak. Kakobunchi emeni, ako ngotore melen ile hii ni mtu huyu ni mtu ya dunia. Asanteni sana. And thank you mwalimu. Asanteni sana. Bas, Ian, chukua usukani. Oh, microphone.
Swadakta mpenzi mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika habari zetu za sasa za runinga ya CB, stesheni nambari 1 yenye habari zinazozidi kuaminika kote kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Karibu, msomaji wako ni mimi Ian Lagat. Leo hii tunazipeperusha habari hizi moja kwa moja kutoka tata ya michezo ya Eliud Kipchoge almaarufu Eliud Kipchoge Sports Complex mjini Kapsabet, ambapo hafla ya maombi makuu kwa kaunti ya Nandi inaendelea pamoja na uzinduzi wa fedha za maendeleo ya wodi na uzinduzi wa mikakati ya maendeleo katika kaunti ya Nandi. Wakazi wa kaunti ya Nandi wanaendelea kumshukuru sana gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang kwa ujenzi wa zaidi ya madarasa 240 za chekechea katika wodi 30, na hii imechangia kuwa na mazingira bora kwa wanafunzi. Zaidi ya hayo, amewaajiri zaidi ya walimu 1400 wa shule za chekechea, jambo ambalo limechangia kuunda msingi thabiti wa masomo kwa wanafunzi. Pia ametenga kima cha pesa milioni 130 ili kufadhili masomo kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Gavana huyu ambaye ni shupavu na mkakamavu katika uongozi na maendeleo yake alisomea shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet ambayo hata naye Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto alisomea. Pia nami ninapania kujiunga na shule hiyo mwakani, kwani ni shule ambayo imejulikana kuwa imekuza watu mahiri katika nchi yetu na hata kimataifa. Na mtazamaji, tukisonga mbele tuelekee kule ughaibuni ambapo dimba la Carabao linaendelea. Elvis Lagat akiwa katika jungu la spoti.
Natumai umeshinda vyema. Ujambo na karibu katika habari za michezo. Katika dimba la Carabao kule ughaibuni ni kwamba timu ya Chelsea ilimenyana na timu ya Newcastle, ambapo timu ya Chelsea iliwapa kichapo cha mbwa msikitini baada ya kuwabebesha makuja magoli 4-2 kupitia matuta ya penalti. Nikitamatisha habari katika jungu la spoti, mimi ni Elvis Lagat.
Shukran sana Elvis Lagat kwa habari hizo. Kabla sijatamatisha, ningependa kumshukuru sana gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang, kwani amesimama na shule ya msingi ya Cheplelach Bay pamoja na familia yetu kwa kutulipia karo na kutununulia sare za shule, na zaidi ya hayo amefadhili safari yetu kuanzia kule Olesos hadi hapa tukiwa tumeandamana na wazazi pamoja na walimu. Mtazamaji, hizo ndizo habari za sasa awamu ya sasa. Nitarejea tena kwa habari zaidi. Mimi ni Ian Lagat.
Hebu kujeni hapa Ian na Elvis. Hey. Hii watoto ni hatari sana. Eh? Very good. Very good. So kwanza Ian, pongeze sana kwa maombi na kukazana. Sasa wewe hautakuwa na sababu ya kutopatia sisi A and then kule Kapsabet. So unaenda shule yako, ile shule wewe umependa, na unajua hiyo shule imetoa president, imetoa governor, imetoa nani, watu yote kwa hii dunia, pamoja na huyo professor Jason huyo ambaye yuko Germany alikuwa pale Kapsabet. Senator wetu Kapsabet, speaker Kapsabet. Arap Sang, kimi ano inyendet ak huyu deputy speaker hataki maneno mingi, amesema wewe pana uliza mahali tulikuwa, wewe sema uliza tuko wapi saa hii.
So wewe kwa sababu ya hiyo urafiki yetu na KCB, kwa sababu ya urafiki yetu na shule ya Kapsabet, we wish you well. Now you can go have Christmas, mkiwa wapi ile nilikuwa nataka nangojea bahasha yangu ni, lakini nitawapatia bahasha ya Christmas wewe na familia yenyu. Pia mwalimu nitamsalimia, lakini we wish you well. Na mimi ni mtu ya kukimbia Kapsabet. Unajua for the remaining 4 years wewe utakuwa Kapsabet, mimi nitakuwa bado ni governor. Saa zile unafunga shule unapitia kwa ofisi unaniletea report card, mimi naangalia. Saa zile unafungua shule unapitia kwangu, ukitoka kwa KCB kuona manager unapitia kwa ofisi yangu, alafu nakanyaga mguu tu, si ni hapo hapo Kapsabet tu naingia hiyo, umeingia kwa shule, si ndio hiyo? Na wewe ung'ang'ane, we will follow up your performance and you are making us proud.